Taarifa ya habari. Ujambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu. Taarifa ambayo tunaanza na ukurasa wa usalama. Mapambano yameripotiwa eneo za Shabunda kunako nafasi itoyo wa Muguba wa Kabango pa Shabunda. Watu wawili wa rugaruga wamefariki na jeshi lasema ya kwamba tayari imemiliki eneo hizo zote. Ni kamanda ambaye anahusika na jeshi eneo hiyo ndio kasema ya kwamba vijiji kama vile Nepanepa, Kitakila, Matala, Bwana Hali ambazo zimekuwa zikivamiwa na warugaruga kwa sasa zimekuwa katika mikono ya jeshi na imeruhusu pia kutoka eneo la Shabunda hadi katika eneo za Maniema. Tumekuwa kati ya jimbo mbili kwa ajili ya uhusiano. Na pia katika habari hizo fahamu ya kwamba DICODE ambayo ni muungano kwa ajili ya kuishi kwa pamoja na kwa amani imetarajia kuona bunge Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusika na swali ya nyanja za juu. Tumekuwa eneo za Kivu Kusini, panakuwa Fizi, Uvira na pia eneo zimoja za Mwenga pa Itombwe. Ni katika tangazo aliyoweka hadharani. Pendekezo yao imekuwa namna gani? Coordinator wao Pastor Nicola Kialangalilo katika masemo ifuatayo.
Asante sana kwa ulizo, ndugu mpasha habari. Ndio tulitosha hii declaration kwa sababu mnafuatilia mambo ya haut plateau na mnaona kisi mambo iko naharibika. Le 14 Novembre kulikuwa mauaji Mikenge, mbele ya pale kulikuwa makelele Bibokoboko, Baraka, na kisha pale kulikuwa ingine fujo. Sisi kama DICODE tunaona ya kwamba mambo inashindikana, wakuu wa jimbo wanashindwa. Mliona communiqué yao ya mwisho gisi ilileta fujo kwa sababu kuna saa wananyamaza, kuna saa wanasema, haujui programu yao ya kunyamazisha kule iko gani. Na hatuko tunachongea mtu, tuna constate que ku terrain mambo inaenda inaharibika siku kwa siku, wadéplacés wanakuwa wengi na masensibilité régionale zinaanza kuwa za nyingi. Ndio maana tunaomba gouvernement national, tunaomba parlement bajisaisir na hii dossier na batafute suluhisho, parce que kuko ma enjeu zenye ziko za local, mais na kuko ma enjeu régional, et donc à ce niveau là il faut que le gouvernement yepeke aingie na atutafutie suluhisho. Sisi kama DICODE tuna angalia kama watu wote, tunaona kama maefforts zote zilifanyika azipane suluhisho, na tunakuwa na mawazo fulani fulani yenye tutapatia wakuu viongozi wa wakati ijao. Hayakuwa mambo ya kusema kwenye kupeleleza kwenye radio au kwenye television, lakini tunakuwa na mawazo zingine zetu tunadhani zinaweza tusaidia kuleta amani. Kwa ile ya kwanza ni kusema mambo ilimashindikana, ya pili ni kusema tunaweza leta amani, na ya mwisho tunaomba wa notable, société civile, wale wanajiita wa leader d'opinion kule ngambo, watumike kwa amani na waambie watoto wajidesolidariser na ile magroupe armé, kama ni kweli tunatafuta kuleta amani na maendeleo katika jimbo letu.
Na pia katika habari zingine, sikukuu ulimwenguni kwa ajili ya haki ya watoto tarehe 12 Novemba katika Kivu Kusini, takribani 10,000 ya watoto wameorodheshwa katika migodi ya madini. Imekuwa ni masemi yake Fernando Kanawakana ambaye anakuwa coordinator wa FSH. Hali imekuwa namna gani, Fernando Kanawakana, katika mafasiri ifuatayo?
Madini inatuma watoto wengi wanakuwa na hali madini kuchimba madini itawaletea hali ama mmoja wanafariki wakati udongo kunakuwa mafuriko ndani ya madini mule mgodini na hii kadhalika. Na afya wanatumika mchana na mpaka jioni usiku bila kula, na afya ile haisaidie hali ya mtoto iboreshe. Sasa pamoja na hii, kufuatana na ile kataba serikali ya Kongo ilisaini, inakatazwa watoto kupatikana migodini. Nafasi ya mtoto ni shuleni, sio kupatikana ku mazingira yenye maisha yao inakuwa hatari, inakuwa na hatari.
Serikali inapaswa kufanya nini?
Kwa serikali ya kwanza, serikali anakuwa na kipaumbele na nani ya kwanza, jukumu ya kwanza ya kuweza kutekeleza maisha ya watoto, iboreshe hali ya watoto, wakwende shuleni, wafate shule bora, ili kesho wakuwe watu wazima na waweze kukua kwa mustakabali ya nchi kwa kesho.
Katika habari za kupelekea vijana kuendelea mbele, miungano za kadhaa za wanachuo za Walungu, Mwenga na Kabare zimepokea msaada ya kompyuta toka kwa Kinotable Norbert Basengezi Katintima. Yote yamekuwa itariki 20 Novemba 2011 mnamo chumba cha mikutano cha RTNK hapa katika mji wa Bukavu.
Kati ya miungano hiyo tukitaja muungano wa wanachuo toka tarafa la Walungu Sewa, muungano wa wanachuo toka tarafa la Kabare Sineka, muungano wa wanachuo wazaliwa wa Burhinyi Serbu, shirika la wanachuo wa Kaziba Aeka na mashirika mengine. Wote walipata kompyuta ili ziweze kuwasaidia kwa kuongeza ujuzi kimasomo. Mwakilishi wake mzaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini Norbert Basengezi Katintima, Espoir Musangara, anajulisha kwamba hiyo ni katika lengo la kuleta umoja katika vijana mkoani Kivu ya Kusini kama anavyotaka Basengezi Katintima. Wafaidi toka matarafa tatu mkoani walifurahishwa, ikiwa Walungu, Mwenga na Kabare. Wamesema Mungu abariki aliyetoa msaada huo, sababu ni moyo wa upendo.
Wa shukrani sana kwa baba yetu Norbert Basengezi Katintima. Tunashukuru sana kwa kitendo ambayo anafanya leo kwa ajili ya structure yetu ya ba étudiants ressortissants ba Burhinyi. Tunasema Mungu ambariki.
Tunasema asante sana kwa mheshimiwa Son Excellence Norbert Basengezi Katintima kona alitukumbuka tena siku ya leo kutupatia ordinateur ya kusaidia association ya étudiants au structure ya étudiants wa Walungu ku kila problemi batezipata kupitia ordinateur.
Na Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima kwa kutumbuka tena kutupatia machine ordinateur. Tulipitia muda mrefu ku structure yetu ya sewa, tuko na problème ya machine ordinateur na ba étudiants benye balikuwa nafanya ma travaux zabo, ma TFC na ba mémoire, balikuwa napata hiyo tatizo, lakini kwa sasa tumepata ordinateur ya mupya mupya kweli. Tunamshukuru sana kwa sababu sisi ambao tumemaliza masomo itasaidia wale ambao wamekuja na itasaidia wengine ambao watakao kuja, na hiyo itakuwa jambo mzuri sana kwa sababu wanafunzi wetu watakuwa wakifanya mambo ya shule.
Kwa ukumbusho, Norbert Basengezi Katintima anakuwa akiomba kila leo vijana mkoani Kivu ya Kusini waishi kwa umoja na amani kama watoto wa baba mmoja na waepuke kutumikishwa.
Mkutano wa tatu kwa ajili ya vijana kutumia mambo ya kisasa imeendeshwa katika jimbo la Kivu Kusini. Kisa imekuwa ni kupelekea vijana kwa ajili ya kutumia mambo ya kisasa katika kazi zao za kila leo. Ripoti ambayo inakupatia mengi katika ripoti ifuatayo.
Wakati wa maongezi hayo yaliyokuwa na mada namna gani ya kujiundia kazi nyumbani, kuleta maendeleo mkoani na hata DRC, ijapokuwa masuala ya teknolojia hapa kwetu yangali chini. Kwa nafasi hiyo, wahudhuriaji toka pande mbalimbali walibadilishiana mawazo nini cha kufanya. Watu wengi walizani kwamba wanaweza wakatumia mtandao ulimwenguni ili kusaidia kujiundia kazi. Benjamin Chinamula nadhani kwamba kiwango hicho kinaweza kikasaidia kuboresha miradi mbalimbali. Namna gani ya kujiundia kazi kiteknolojia na kuweza kusindikizwa kwa kupata udhamini. Yule ambaye ataonesha mradi ulio bora ataonekana kusapotiwa kama walivyojulisha.
Inasaidia wa jeune ya kwanza ina regroupe ba expert pa kuinciter au wa jeune kujilancer mu entrepreneuriat, na ya pili wa jeune wenye waishafanya ma projet innovant wanazi présenter mbele ya public na mbele ya jury. Au wa jeune tunachagula, jury na public wanachagula deux meilleurs projets zitakuwa accompagné na financé partiellement.
Vijana wanasema biko na shida ya connexion, sijui unabajibia.
Kushida ya connexion ni kuendelea kusensibiliser wa partenaire wote wanaœuvrer mwile secteur juu wa améliorer qualité ya service ya connexion internet na bairépandre mu maendroit zote mu Congo na mu ville ya Bukavu.
Kikao hicho ilikuwa nafasi pia iliyoruhusu vijana waliofaidika na majifunzo toka eneo mbalimbali kuweza kufaidika na kuona namna gani wanaweza wakafanya ili kujiundia kazi na kujitegemea. Mwakilishi wa gavana mkoani Kivu ya Kusini kunako kikao hicho anapongeza kwa mawazo hayo yaliyo bora na ya kuinua vijana kwa sababu itapunguza ukosefu wa kazi mkoani Kivu ya Kusini kupitia kufunza waliohudhuria namna gani ya kujitegemea. Kikao hicho kiliruhusu pia vijana mbalimbali waliofaidika toka eneo mbalimbali kujua nini cha kutekeleza, muda gani na nafasi gani.
Mwisho ya taarifa hizi za habari. Weekend njema pamoja na RTNK.